Haleluya, ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Tumekuwa na mada inayosema kwamba kwa nini unapaswa kuendelea kujifunza. Nikasema kwamba kadiri nchi udumupo, kama mtu umeamua kukua kwenda steji moja kwenda steji nyingine, ni lazima mtu utajifunza. Na unapojifunza utataka kujifunza kwa watu ambao wameendelea, wamefanikiwa, ili zile changamoto zao wewe uzitumie kama ngazi ya wewe kuweza kupandia, ili mahali walipopita wao wewe usiweze kupita. Na siku ya leo tunaingia kwenye kipengele cha pili cha kwa nini unapaswa kuendelea kujifunza. Mwamini unapokuwa na moyo wa kupenda kujifunza, kadiri unavyojifunza ndivyo ambavyo unakuwa mtu mwenye misingi iliyo imara, misingi ya mtu ambaye hauwezi kuchukulika na kila upepo unaovuma katika hii dunia. Wewe ni shahidi, tuko nyakati ambazo ni za mwisho. Kwa hiyo ukiwa ni mwamini ambaye upo kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu kuna vitu fulani unavitaka kwa Mungu, inamaanisha kwamba siku Mungu asipotenda kwenye maisha yako, je, Mungu anaacha kuwa Mungu? Kumbuka kwamba Mungu yeye ni Mungu, hata asipojibu maombi yako bado yeye ataendelea kuwa nini? Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo mwamini anayependa kujifunza anakuwa na moyo. Mwamini mwenye moyo wa kupenda kujifunza anakuwa ni mwamini ambaye amejenga misingi ya maisha yake ya wokovu katika msingi uliokuwa imara, na anaijua kweli ya Mungu ndani ya maisha yake. Unapoijua kweli ya Mungu hautayumbishwa na kitu chochote. Na ukumbuke kwamba adui anapoenda kumjaribu mtu aendi kama vile mapembe yake sijui nini. Hapana. Adui anapoenda kumjaribu mtu anaenda akiwa very smart. Biblia inasema kwamba Yesu alipofunga siku 40 aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kufunga, na njaa akati imemuuma, ndipo mjaribu akaenda akamjaribu kupitia neno la Mungu, akamwambia imeandikwa. Shetani hakwenda na kitu kipya, alipita mule mule. Lakini fikiria kama Yesu asingekuwa na msingi imara, jiwe kula pembeni, angeweza kumshinda adui? Kwa kinachomfanya mtu aweze kushinda majaribu na changamoto si kwa sababu ni mwombaji sana, si kwa sababu mtu anafunga sana, si kwa sababu mtu ameokoka siku nyingi sana, ni kwa sababu ya mafundisho yale ya msingi ya mwanzoni ambayo alikuwa amemjengea msingi wa uimara katika safari yake ya wokovu. Ingekuwa kama kufunga na kuomba kunafanya mtu ashinde majaribu, Yesu angeweza kushinda, lakini Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umemwamini Bwana Yesu na ukawa na moyo wa kujifunza, ukajaza ukajifunza neno la Mungu, ukajifunza kupitia watumishi wa Mungu, ukiwa ni mtu wa kujifunza, utashangaa hata changamoto zinapokuja, majaribu na kujaribiwa kunapokuja, Roho Mtakatifu atakupa hekima ya namna ya kuweza kuvuka kwa wepesi katika hicho kipindi ambacho unakipitia. Unavukaje? Unavuka kwa sababu kweli ya neno la Mungu iko ndani yako. Unajua hii ni kweli. Kwa hata adui akija akijaribu kupindisha yale maandiko, wewe kwa sababu unaijua kweli, una msingi ulio imara ndani yako, utajua hii sio sauti ya Mungu, bali ni sauti ya shetani ameamua kusimama nyuma ya neno la Mungu. Lakini unapojifunza unakuwa ni mtu, unakuwa na mwongozo wa maisha yako, unakuwa na mwongozo wa maisha wa jinsi unavyoweza kuishi maisha ya kama mtoto wa Mungu. Unapojifunza unakuwa na mwongozo mzuri, yaani unajua mema, unajua nifanye nini kwa wakati gani.
Unapokuwa ni mtu wa kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba mtu ameokoka ana miezi mitatu, mtu ameokoka na mwaka mmoja. Sasa kwa sababu ana ule moyo wa kujifunza, unajikuta kwamba huyu mtu yani anakuwa kiroho kwa kasi kuliko wenyeji aliowakuta kwenye ile eneo au kwenye ile kanisa. Kwa sababu wakati mwingine wenyeji unakuta wamemzoea Mungu au wamezoea mahubiri au wamemzoea mtumishi wa Mungu, wamezoea madhabahu. Lakini anapookoka huyu mtu ambaye ni mchanga kiroho na akawa na ule moyo wa kujifunza, unaanza kujikuta unaenda kasi, unaenda kasi, unaenda kasi kwa sababu ya ile njaa na shauku ya kuweza kujifunza ndani yako. Kwa nini unapaswa kuendelea kujifunza? Tusome Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Huyu ni Mtume Paulo anamuasa Timotheo. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suruhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Hivi ni vitu ambavyo Mtume Paulo alikuwa anamwambia mtoto wake wa kiroho Timotheo, vitu ambavyo anatakiwa kujiepusha navyo katika safari ya kumtumikia Mungu, vitu ambavyo anatakiwa kujiepusha navyo katika safari ya wokovu. Akamwambia hivyo vitu jiepushe navyo. Kwa hiyo hivi vitu utavijuaje? Utavijua ni mpaka pale utakapokubali kujitiisha chini ya mafuta fulani na ukakubali kujifunza. Paulo mtume alimfundisha Timotheo kwa sababu Timotheo alikubali kujitiisha chini ya mafuta ya ubaba. Kwa sababu Paulo baba yake Paulo mtoto wake wa kiroho alikuwa ni Timotheo. Sasa kama mtu huna roho ya kujifunza, ni ngumu sana kuweza kuelewa baadhi ya vitu vingi. Kwa hiyo watu tunajifunza kupitia neno la Mungu, lakini tunajifunza kupitia viongozi wetu wa kiroho, baba zetu wa kiroho ambao ni wachungaji, lakini pia tunajifunza kwa kulifuatilia kwa namna hii, kwa sababu Biblia inasema kwamba yeye Mungu ulituma neno kuweza kuponya na kuwatoa watu katika maangamivu yao. Lakini ukisoma Timotheo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 11. Kwa hiyo mtu unapokubali kujifunza mahali popote unapokuwepo, utajua wewe ni mtoto wa Mungu. Mtu mwenye moyo wa kujifunza amekubali kutembea na Mungu. Anasema nitakufundisha na kukuelekeza njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye anakataa kujifunza kwenye safari ya wokovu, manake amekataa kutembea na Mungu. Na kama mtu amekataa kutembea na Mungu, manake huyo amejichagulia mauti yake yeye mwenyewe. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 10. Maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hii tumeshaisoma. Kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki. Mtume Paulo anaongea na Timotheo akasema shina la mabaya yote. Manake anamwambia kwamba katika safari yako ya utumishi mwanangu, katika safari yako ya wokovu, kuna vitu ili uweze kufika salama, kuna vitu lazima ujikane na ukubali kumbeba huyu Yesu kama alivyo. Na hivyo vitu akawa anamweleza. Mstari wa 11 akasema kwamba bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Kwa hiyo ina maana kuna vitu kadiri unavyojifunza utavijua. Utajua hivi vitu havipaswi kuwa kwenye maisha yangu, ikiwa ni maisha ya watu wanaonijua au ikiwa ni maisha ambayo nakuwa niko mwenyewe. Wewe unajua mambo yaliyoko ndani ya moyo wako, mambo yanayokuzuia usimuone Mungu, mambo yanayokuzuia Kiroho, mambo yanayokuzuia usiweze kwenda kwenye ile level ya kutumika ambayo Mungu ameweza kukusudia juu ya maisha yako, mambo ambayo kila ukitaka kusonga mbele kwenye safari yako ya wokovu yanakushikilia. Yawezekana umeshinda katika dhambi, yawezekana umeshinda kwenye masuala mengi, lakini shida yako ni watu wanaokuzunguka. Kila ukifikiria kufanya maombi wanakwambia na wewe siku hizi unaomba sana. Kila ukifikiria kufunga wanakwambia na wewe siku hizi unafunga sana. Kwa hiyo wanakuvunja moyo na kukatisha tamaa. Lakini unaponisikia wakati hii na kuamua kujifunza, kubali kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kubali kutembea na vile ambavyo Mungu anataka utembee katika safari yako ya wokovu. Kumbuka, wokovu ni wa mtu binafsi. Hawataulizwa rafiki zako, hawataulizwa ndugu zako, hataulizwa mume wako, hataulizwa watoto wako, utaulizwa wewe. Mtume Paulo akawa anamuonya nani? Timotheo. Akamwambia vitu kama hivyo, mwanangu, kimbia. Lakini Paulo anamuonyaje Timotheo kama Timotheo hana moyo wa kujifunza? Hivi unajua kuna watu huwezi kuwaelekeza kitu. Yaani kuna watu wanajua kila kitu, huwezi kumwelekeza, huwezi kumuonya. Na kuna watu ambao yani wako hivyo. Mtu wa namna hiyo asikupe shida. Kuna mahali ambapo atabananishwa na atakuja kukutafuta hata kupata. Mwamini, unapoendelea kujifunza unajengwa kwenye msingi ulio imara ambao utakusaidia katika safari yako ya wokovu na kukua kiimani. Kadiri unavyoendelea kujifunza, yaani unajijengea msingi ambao utakusaidia kuendelea kukua kiimani na kuendelea kumtumaini Mungu. Safari ya wokovu, niliongea huko nyuma, kuna changamoto nyingi utakazokutana nazo kadiri unapoendelea kuishi hapa duniani. Sio kitu ambacho utaokoka afu unakutana na tambalale, hapana. Na ninaposema kwamba kuna changamoto nyingi, hizo changamoto wewe sio wa kwanza kukutana nazo. Yesu alikutana nazo, mitume walikutana nazo, manabii walikutana nazo. Na ndio maana Yesu akasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mjipe moyo mkuu. Mimi niliyeushinda ulimwengu, hata nyie pia mtaweza kufanyeje? Kuzishinda. Changamoto zipo kwa watu ambao ni wachanga kiroho, watu wanakutana nazo. Zipo kwa watu ambao yani zipo changamoto, majaribu, kujaribiwa, mapito, vipo vitu vipo. Vipo kwa watu wenye uwezo na kwa watu wasiokuwa na uwezo. Vipo kwa watu wanaojiweza na kwa watu wasiojiweza. Na kila mtu ana level ya kwake, kuna mahali ambapo anapita. Lakini ukiwa ni Mkristo ambaye umeweka msingi wako imara kwenye maisha yako ya wokovu, ninakwambia utashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Biblia inasema kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye hatutiae nini? Nguvu. Yesu aliweza kushinda majaribu, na sisi pia kwa sababu tumemtumaini na kumkimbilia tutaweza kushinda. Na unapopitia changamoto na majaribu, usifikiri ni wewe tu kwenye safari ya wokovu. Nimesema kwamba tambua watu wengi wanapita, wa kila aina, wa kila lika, wanapita katika hizo changamoto. Ninaomba tusome kwenye kile kitabu cha Mathayo 7:7 na mstari wa 24. Biblia inasema kwamba basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema kila asikiaye. Ina maana mtu anayesikia, na maana ni mtu ambaye ametega sikio lake, anasikiliza kile kitu kwa umakini. Lakini Yesu anasema usiishie tu kusikia. Unaposikia na kuweza kuyafanya, kuyaingiza kwenye matendo, anasema utafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa mtu ambaye ana roho ya kujifunza, Mungu anamwona huyo mtu ana akili timamu, amekataa kuangamia, amekataa njia ya mauti, amekubali kutembea kwenye njia ya uzima wa milele, amekubali kukua kiroho.
Amekataa kudumaa kiroho. Anasema aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha. Nimekwambia kwamba kwenye safari ya wokovu, unapokuwa na moyo wa kujifunza, itakuwa ni rahisi na nyepesi kwako, hata changamoto na majaribu yanapokuja, yanapokutikisa, kuweza kuvuka. Kwa sababu gani? Anasema mtu anayelisikia neno na kufanya yale ambayo ameagizwa kufanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ehe, nimekwambia kwamba unapokuwa umeokoka, ule msingi wa kwanza wa maisha yako ya kiroho utaamua kesho yako itakuwaje, uendaje. Lakini hata kama ukupata yale mafundisho ya kwanza, una nafasi nyingine ambayo Mungu amekupatia ya kuweza kufanya. Kwa nini unapaswa kuwa na ile roho ya kujifunza kwa lengo la kujiimarisha katika maisha yako ya kiroho? Unajifunza kwa lengo la kwamba kuna wakati wa mvua. Mvua inapokuja, inapopiga, ukiwa maisha yako ya kiroho ni mtu wa kujifunza, manake umejenga nyumba yako katika msingi ulio imara. Mvua itakapokupiga, Biblia inasema ile nyumba haitaanguka, kwa sababu ndani yako una misingi iliyo imara. Na haitaishia tu mvua. Anasema mvua itanyesha, mafuriko yatakuja, pepo zitavuma, zitaipiga ile nyumba, lakini asianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mstari wa 26 anasema kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Unaenda kanisani kwa mazoea, hutaki kujifunza, hutaki kuonywa, hutaki kukemewa. Huko mahali hapo ulipo kwa sababu kuna kitu nataka kwa Mungu. Kama ni mtu wa namna hiyo, bado hujaanza safari. Anasema mvua inyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba yake, akaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama mwandishi. Yesu alikaa kuanza kuwafundisha wanafunzi wake kwamba mko na mimi, lakini kuna siku hamtakuwa na mimi, na wakati huo ambao hamko na mimi, kuna wakati wa mvua. Je, maisha yenu ya kiroho mmejenga misingi yenu iko imara? Kuna wakati upepo utapiga maisha yako. Mtu anayesema ninamwamini Yesu, utamjuaje? Yule mtu utamjua wakati anapitia dhuruba, wakati wa changamoto, wakati anapepetwa. Yesu akamwambia Petro, shetani anakutafuta wewe Petro ili akupepete kama ngano, lakini mimi Yesu nimekuombea ili utakapoimarika na wewe ukaimarisha wengine. Kwa hizi habari ambazo tunazizungumza hapa sio habari ambazo tunazisoma tu kwenye Biblia. Ni habari ambazo tumeziishi na tunaendelea kuziishi, kukuonyesha faida ya jinsi ya kuwa na madhabahu, kuwa na baba wa kiroho, kuwa na mahali ambapo unaweza ukafundishwa na ukafundishika. Ndio kitu ambacho Yesu alikifanya kwa wanafunzi wake, kwamba alikuwa anawaandaa kwa sababu alijua hatakaa nao wanafunzi siku zote. Kwa hiyo ina maana siku ambayo atakuwa hayupo, likitokea la kutokea, hao wanafunzi wawe na uwezo wa kuweza kukabiliana na zile changamoto, wawe na uwezo hata kama milima itanyanyuka juu ya maisha yao, wawe na uwezo wa kukabiliana na ile milima, na ile milima ikaacha njia yao, na wale watu wakavuka salama. Utamjua mtu aliyeokoka wakati anapitia mambo magumu. Utamjua mtu aliyemtumaini Mungu na kumkimbilia Mungu wakati anapitia nyakati za dhuruba, nyakati za changamoto, nyakati watu wote wamemwacha, wakati amepoteza, wakati ndugu amemwacha. Hapo ndo utajua mtu ameokoka hajaokoka. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Methali kwamba mtu akizimia siku ya taabu, nguvu yake ni chache. Manake ndani yake hajawekeza maarifa, Mvua aweze kuvuka salama. Wakati anapita kwenye jua kali aweze kuvuka salama. Wakati anapita kwenye changamoto aweze kuvuka salama. Ndugu yangu, kuna wakati wa kuombewa na kuna wakati wa kujiombea. Kwenye hii safari ya maisha ya wokovu, maanisha unapotenga muda wako wa kufunga, wa kuomba, soma neno la Mungu, sikiliza mafundisho ya neno la Mungu, chukua dayari yako, chukua peni yako, lisha utu wako wa ndani, lisha roho yako. Usilishe tu vitu ambavyo vinapita kwenye mitandao. Na mtu ambaye ana moyo wa kujifunza na amewekeza maarifa ndani yake na vitu vya kimungu ndani yake, mtu ambaye ameokoka utamtambua tu hata anavyozungumza. Kwa neema ya Mungu ikusaidie ili nyakati zozote ambazo unapita katika majaribu na changamoto uweze kuvuka salama kwa sababu ya misingi ambayo umewekewa. Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Luka 18 na mstari wa kwanza ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate nini? Tamaa. Kwa hiyo ina maana kumwomba Mungu ni swala endelevu katika maisha ya mwamini. Omba, funga, soma neno, jifunze, lisha utu wako wa ndani. Kama Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo ina maana kuna wakati wa kukata tamaa. Kuna wakati kabisa unasikia ni usikii kuomba, usikii kufunga, usikii chochote. Sasa fikiria kama hujazungukwa na watu walio sahihi. Fikiria kwamba kama ndani yako huna msingi uliokuwa ni imara, unavukaje? Mungu akupe neema na Mungu aweze kusaidia na kuweza kukuimarisha tena. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako hao wa kike na wa kiume ambao wameendelea kunifuatilia. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu anayetufundisha ni wewe kupitia vinywa vya watumishi wako, kupitia neno lako na kupitia mafundisho. Ninakusihi Mungu, yule ambaye ndani ya moyo wake anasema kuanzia leo ninakata shauri, ninataka niwe ni mtu ambaye ninajifunza maarifa ili niweze kupata ufahamu wa kiungu jinsi ya kuenenda katika safari yangu ya wokovu. Roho Mtakatifu, mjaze na njaa na kiu ya haki yako, mpe neema ya kutembea sawasawa na mapenzi na makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila roho ya kumkatisha tamaa na kumvunja moyo kwa sababu ya mazingira yanayoonekana kwa jinsi ya damu na nyama. Katika jina la Yesu Kristo, ninaita neema ya Mungu juu ya maisha yako ikakusaidie na kukuwezesha. Katika jina la Yesu, amen.